Kama kungekuwa na makosa mnayo, ningewaambia nyie Chadema mna makosa, polisi shughulikeni nao. Lakini mimi mwenyewe niwaambia njooni, ninawakaribisheni. Kama mnataka ufafanuzi, tutawapeni ufafanuzi. Alafu pembeni nigeuke RPC wafinye kidogo ili nipate nini? Sina sababu ya kufanya hivyo, katibu wangu. Swala hilo mimi wala sijui. Ninachojua mimi hapa Mwanza hakuna aliyekamatwa, kwa sababu hakuna amri yoyote ya mkuu wa mkoa wala mkuu wa wilaya ya kumkamata. Lakini kama polisi wamekamata watu, wao polisi ndio waulizwe wamewakamata kwa sababu gani. Wanayo haki wao wenyewe, wana vyombo vyao vya habari, wana sababu zao katika kutimiza majukumu yao. Hilo wala sio swala la mkuu wa mkoa.
Hiyo ni kauli ya mkuu wa mkoa wa Mwanza Said Mtanda akikanusha ofisi yake kuliagiza jeshi la polisi mkoa wa Mwanza kuwakamata viongozi na wanachama 20 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Victoria waliokwenda ofisini kwake kwa makubaliano naye ili kupata mrejesho wa uchunguzi wa kupotea kwa katibu wa baraza la vijana wa Chadema Bavicha mkoa wa Mwanza Amani Manengelo aliyetoweka wilayani Misungwi tangu Februari 14 mwaka huu. Mtanda ametoa ufafanuzi huo leo Februari 26 mwaka 2025 jijini Mwanza, muda mfupi baada ya viongozi hao kuachiwa na jeshi la polisi na kufika ofisini kwake kukamilisha kikao hicho ambacho walikipanga tangu jana.
Mimi nimeongea na RPC na nikamwambia Chadema wana ahadi na mimi na hawatakiwi kuzuiliwa, na hatakiwi mwana Chadema yoyote kukamatwa anapokuja kumuona mkuu wa mkoa. Na ndio maana nikamwambia kama kuna Chadema yuko polisi, wewe kazi yako kumwelekeza ofisi ya mkuu wa mkoa ilipo ni wapi. Na RPC amewaelekeza na mmekuja hapa, na ninaamini hakuna mwanachadema yote aliyewekwa ndani. Kama ilitokea wakati huo polisi wanawahoji, wanao wajibu wa kuwahoji ili kujua usalama na kujua kinachoendelea, lakini hawana haki ya kuwapiga kwa sababu hamkuwa na silaha yoyote na wala hatuna ugomvi. Chadema wana ugomvi gani na serikali? Chadema wana ugomvi gani na polisi? Chadema wanauliza, wanafuatilia tukio la kijana, na sisi majibu tutawapa.
Hata hivyo, Mtanda ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa wa Mwanza amesema jeshi la polisi lisingeweza kupuuzia tishio la uvunjifu wa amani ambalo lingeweza kutokea baada ya chama hicho kusambaza barua za kuhamasisha viongozi na wanachama wao popote walipo kwenda ofisi ya mkuu huyo wa mkoa.
Sisi au jeshi la polisi haliwezi kujua ukubwa wa idadi ya wanachama wa Chadema ambao wangeitikia wito, ukubwa au wingi wa viongozi wa Chadema kutoka mahala popote walipo nchini ambao wangeitikia wito. Tuchukulie mathalan hapa ofisi ya mkuu wa mkoa wamekuja viongozi 1000 wa Chadema, maana wamepewa wito nchi mzima waje ofisi ya mkuu wa mkoa. Tuchukulie mathalan wangekuja watu 5000 au 6000 kwenye ofisi za mkuu wa mkoa. Sasa jeshi la polisi linao wajibu wa kuimarisha usalama kwenye ofisi za umma ikiwemo ofisi ya mkuu wa mkoa, kwa sababu wasinge take for granted kwamba wanachama 8000 au 4000 au 1000 au hata 500 wakija, hali ya usalama itakuwaje? Hakuna sababu yote ya serikali wala mkuu wa mkoa kumzuia mwananchi yoyote, mkiwemo nyie viongozi wa Chadema, kuja kwenye ofisi zenu, ofisi za umma, ofisi ambazo sisi tumewekwa ili kuwahudumieni nyinyi na makundi mengine yoyote yale. Lakini swala la kuimarisha usalama katika muktadha wa aina hii ni swala la wajibu wa jeshi la polisi.
Kwa upande wake, katibu wa Chadema kanda ya Victoria Zakaria Obadi akizungumzia kukamatwa kwao amelaani kitendo cha jeshi la polisi kutumia nguvu zisizo za lazima na kuwapiga wanachama wa chama hicho.
Tumefika mpaka maeneo ya karibu na ofisi yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukakutana na vijana wa ulinzi kwa maana ya jeshi la polisi. Tukawaeleza, tulikuwa watu kama 10 nadhani kipindi hicho. Tukawaeleza kwamba tuna appointment na mkuu wa mkoa, na nikawaonesha mpaka na message ambazo tulichati, na tukasema hatuna ubaya wowote. Wakasema amesema hana taarifa ya ujio wenu. Nikamwambia hii ofisi ya umma unapokwenda hata tusingeomba appointment kabisa. Mkuu wa mkoa ni mtumishi wa umma.
Pase yani. Sasa mkitaka kumlebo tungekuwa tunaenda walau jeshi la polisi kidogo, kuna protocol ndefu ndefu. Lakini mkuu wa mkoa ni purely mwanasiasa, purely mtumishi wa umma. So tukamwambia sisi tunakwenda, na kama hamwamini mpigieni simu ama mturuhusu. Akitukatalia mlangoni kwake kwamba mimi sina appointment na nyinyi ama na ratiba nyingine ngumu, tutaondoka, wala hakuna ugomvi. Wakaturuhusu kutembea kidogo yule mmoja. Baadaye tukakutana magari ya polisi yamejaa yakiongozwa na afande OCD wa Nyamagana. Akasema hawa waende moja kwa moja Central Police. Nikamwambia mama, mimi ni kiongozi, basi tuzungumze kidogo, unisikilize, halafu kama kuna la kushauri ushauri. Tena nikaguswa na begani. Nikasema sasa nitapata mkongoto. Na wenzangu tukasema okay sawa, tutii amri bila shuruti. Tukaenda kituo cha polisi.
Obadi ameeleza vitendo visivyo vya kiungwana walivyokutana navyo wakiwa kwenye himaya ya jeshi hilo, huku katibu wa Chadema mkoa wa Mwanza Boniface Nkobe akitoa wito kwa viongozi wa serikali na vyombo vya dola kutowaona viongozi wa upinzani kama wahaini.
Sasa baada ya hapo tukaingizwa ndani, tukaambiwa vua mikanda, kabidhi mali zako, kila kitu kikachukuliwa pale. Na katika kukabidhi mali zetu tuna uzoefu na jeshi la polisi, hatujakamatwa kwa mara ya kwanza leo. Huwa tunapoteza mali zetu. Mtu anaposizi mali yake, kuna document ya kuandika ili anapotoka aichukue mali yake. Na kwa sababu jeshi la polisi alikamati tu hawa, pengine kuna watu wengine, ili kuwe na uhakika wa mteja anapo ama mwananchi anapokuwa chini ya usalama, mali zake ziwe salama pia, kwa maana ya kuwa na evidence ya kwamba mimi nimekabidhi simu ya 1,500,000, mimi nimekabidhi mkanda, mimi nimekabidhi fulani. Hiyo na lenyewe ikawa shida sana kwa afande OCD. Na wengine ilifikia mpaka wakapigwa kwa kudai tu haki yao ya kukabidhi document ama mali zao kwa kufuata sheria inavyosema. Hawakukataa kuwekwa ndani, lakini ikawa shuruti kweli kweli mle ndani.
Tutakosa uhuru wa kuja ofisini kwako Mheshimiwa RC kusikilizana. Ili jambo sio mara ya kwanza. Siku ile tukukulalamikia, lakini haya yameona ni mwendelezo sasa. Lakini haya mambo mengine tusiumizane roho tukafika mahali ambapo sio sawa. Sisi tumekuja kusikiliza RC anasema nini juu ya yale tunayoyaamini kwamba majibu yake yanaweza kawa na faraja juu ya kijana wetu aliyefanyaje, aliyepotea. Ndiyo ajenda ya msingi. Tunaweza tukawa na mapungufu, lakini mapungufu yetu yasisomeke kama matatizo, kwa sababu tunayemtafuta hajulikani kama anakula au hali, kama ni mzima au amekufa, ana familia na watoto. Jambo hili Mheshimiwa RC, msituchukulie sisi wanasiasa wa mkoa wa Mwanza kama wahaini. Tuchukuliwe kama sehemu ya wakazi halali wa Mwanza walio na uwezo wa kufika na kusikilizwa na kufanya utatuzi wa nini kinafanyika kwenye Mwanza yetu. Kwa sababu mimi ni msehemu ya viongozi wako wa RCC, kamati ya ushauri wako ya mkoa, unapotualika penye changamoto tujadiliane, palipo na shida tushauriane. Bunduki na rungu haziwezi kutupa mafanikio ya kesho, ila zitaongeza chuki ya kesho.
Hata hivyo, kikao hicho kilichodumu kwa takribani saa moja kuanzia saa 6 kamili mchana hadi saa 7 na dakika 20 mchana kilikwenda vizuri na pande hizo mbili kukubaliana kushirikiana, ambapo mkuu wa mkoa wa Mwanza Said Mtanda amesisitiza pande hizo kuaminiana katika uchunguzi unaoendelea kufanyika juu ya kutoweka kwa kada huyo.
Tunachotaka ni ushirikiano wenu na wananchi na wao wa Tanzania watusaidie, kwa sababu kama mtu amechukuliwa obvious atakuwa labda amewekwa kwenye nyumba fulani, hiyo nyumba ina mwenye nyumba, ina watu. Ndio maana tunasema Watanzania wajue tukio hili, watusaidie, na sisi tunaendelea na uchunguzi kupitia jeshi la polisi, lakini sisi sote tunatamani jambo hili liishe kwa wakati muafaka ili kutoleta madhara kwa yule ambaye ameathirika na tukio hili. Kwa hiyo tuwe na moyo wa uvumilivu, lakini pia tuaminiane. Kwa hiyo wito wangu tushirikiane, lakini pia tuaminiane.
Mimi ni Damian Masyenene wa Mwananchi Digital.